Omosh Jakababa Owana wa kwanza, watu wa Manchester United na hizo timu zingine, turudi kwa timu zetu. Tumemaliza kazi jana
Ruto arudi kwa timu yake.
na watu wa Arsenali tumechoka, mnatuambia na next season, next season. Ikifika next season ni next season, ikifika next season ni next season. Ni next season gani?
Ruto ni wa Man U.
Alipigwa.
Alirudi Arsenal, alikuja Arsenal juzi.
Huyo si Kasongo anaenda nyumbani.
Watu wa Arsenali mlitolewa, tumefurahia na tunacheka na tulisema wache kujeni next season tena tena, hiyo bado itakuwa next season.
Man U.
Mr. Speaker, acha niingie kwa mada. Mr. Speaker, natoka hapa mbio mpaka Uganda. Mr. Speaker, watu wanasaidiana saa hii, na sisi wa Kenya sisi tunakuwaga free. Mkenya hata kumwambia fanya kitu, yeye anafanya tu. Yaani Mkenya anatoka hapa tulu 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 mpaka Uganda na amepanga line na afikiri hakuna idea Kenya, na amepanga line kwa hii serikali ya Ruto, walai tunaona mengi. For the first time nimesikia Wakenya wamepatikana Uganda kwa line wakivote.
Museveni.
Jatelo asa
Utaharibu. Toka
Robe, robe, robe gino bwana, rote.
toka
asa ikumi mari wawa huo.
Omondi wuo.
So
Wewe kwenda huko
Mr. Speaker, tuanze kupima, tuaje kupimwa
na kupima mika.
akili. What hata ikifika 2027 watu wa Uganda bora tutawakaribisha tu. Ikikuwa mbaya tuone tunalemewa.
Mtatusaidia.
Watu wa Busia, tafadhali peeni watu wa nafasi waingie Kenya wapige kura.
Yawa.
Mwenye macho ambiwi tazama.
Ujione.
Mr. Speaker, nimesikia mada nyingine hapa ati saa hii hawa Kongo inauza kahawa hapa, tukimtumia pesa inaleta John Njoroge.
Yawa.
Mr. Speaker, ukienda Kisii upate muuzaji wa kahawa huko Mkongo, ukituma pesa ni George Njoroge.
Dawagazamu gakuri wakagete.
Mr. Speaker, sasa mada ilikuwa ni unaona William Samoei Ruto ati ndio anatoa watu Kenya awaingize Kenya wachukue kura wampigie 27, ama watu wa Mount Kenya ndio wanaleta watu.
Ya kufanya nini?
Mr. Speaker, wa Kenya si wajinga.
Yawa.
Na saa hii tu bana anga goe
Wamechanuka.
Ata take time mingi, ata take time mingi ba.
nyasachiel anga goe. Mr. Speaker, anga goe nike unajua inafaa mimi ndio niongee mbele yako na nilikupea time yako
Wacha ongee. Usiku tumekuomba usiku.
Baba ongea.
uongee.
Najaribu kucontrol wewe.
Omosh ongea.
Omosh ongea.
Ano kada ni wuo kiwuoyo.
Wuo baba.
Time ni mbaya.
Okada ni wuo.
Rogo watu.
Anga padi okada ni wuo.
Tulia.
Akiki pada.
Tulia baba.
Songa songa leo.
Omosh ongea.
Sasa alipewa hii microphone akasema kuongea hapa.
Time ni mbaya. Time ni mbaya, watu ni wengi.
Mweke kofi atoke hapo.
Ongea.
Ama hii ni kuharibia senior anajiita senior counsel Stephen Kalonzo Musyoka kufuata Matiang'i.
Watermelon. Watermelon.
Angapadi.
Usiku umejua wewe unasumbua bwana na ulisa ongea ndugu yangu.
Unajua nilikupea nafasi yako kuongea na ulishinda kuongea hapa.
Wacha niende. Wacha niende.
Enda toka hapo kichwa kubwa.
Wacha niende.
Weka huyu mtu kofi.
Balingana digo imara dio nyasachi wadhi goyi.
Akiki goe baba.
Ano kaja ila mi iya ba.
Achana Achana na yeye. Bwana ongea. Maliza, maliza boss. About KK hiyo.
Mr. Speaker, hii muungano hii crusade hii naambia free hapa. Hata Ruto ni mjinga aje.
Yawa.
Hii muungano ya Matiang'i, Kalonzo na Wamunyoro iwezi toa Ruto. Ana wawezi. Wawezi kupimana hapa. Wakenya sisi wajinga, hakuna mtu mgeni hapo.
Yawa.
Nani mgeni? Ni wakora wote.
Mmoja kama umeongea.
Matiang'i mkora, Kalonzo mkora, Wamunyoro mkora mkubwa amerepeat.
Kora. Baba yao.
Hata ni mkora mwenye amerepeat. Makora wote ni wakora. Hao wote wamekula serikali ya Kenya.
Timu ya Uhuru hiyo.
Sasa wanatuletea Matiang'i. Matiang'i sio mgeni. Ati wamekimbia, wanatuambia ati saa hii ndio tu ati Kisii ni wadogo. Ati raundi tujaribu na kabila ndogo. Ngo, sisi wajinga. Na Wakisii mnasema mmesimama na sisi. Ni sawa. Hatujakataa. Mmesimama na sisi na tunasema asanteni. Lakini kwa saa hii hatusimami.
Eyawa.
Poleni. Hatusimami. Na saa hii sisi Wajaluo, oh, sisi ni hot cake.
Eyawa.
Na tunatembea tukijigamba zaidi.
Tunatongozwa.
So mimi najua kila mtu anaumia kwa hii serikali ya William Samoei Ruto. Lakini inafaa tuangalie, tukitoa William Samoei Ruto tunaweka nani? Matiang'i. Dangerous kushinda Ruto. Mr. Speaker, mtu dikteta, mtu dangerous kushinda kila mtu ni Matiang'i.
Eyawa.
Kufanya kazi ndio Kufanya kazi ndio
Tuache kupimana hapa. Watu Mount Kenya wamekimbia, wamekimbia, wamekimbia,
Kufanya kazi
Oya nani?
wamesanyana kwa kona.
Wewe baba.
Alifanya kazi gani? Hebu relax.
Wanakuja kuambia
Nitakupea nafasi
Matiang'i alifanya
Wakenya ati mtu
ukuje
kazi gani?
mzuri sasa hivi mwenye kupigia kura ati ni Matiang'i.
uexplain hiyo dictate. Nitakupea nafasi kuja.
Eh.
Mbafu nyinyi.
Usiongee. Nitakupea nafasi.
Sisi wajinga.
Chenye alifanyia Bwana.
Kibaki akafanya miaka 10 no maandamano. Uhuru akafanya kuna maandamano.
Matiang'i alifanya kazi gani? Mimi sikuona.
Ati Ruto anaenda miaka 2 Gen Z imetoka.
Mimi sikuona kazi alifanya.
Kama wewe uko hapo unasema wewe ni Gen Z unatoka Siaya. Inafaa tukupige na inafaa mdomo yake pigwe ngumi.
Ndio huyo nyuma.
Eyawa.
Ndio huyo nyuma yako.
Inafaa kuna Gen Z. Hizo takataka ni hiyo ni Gen Z ni party. Songa songa wewe unatoka Mount Kenya. Gen Z ni party yenu. Ya watu wa Mount Kenya sio
Ya kivyao.
Nakuokoa, nakuokoa nayo.
Ya kivyao.
Luo Nyanza kuna Gen Z.
Eyawa.
Migori hakuna Gen Z.
Watu wa Mount Kenya wanakuja kutuambia hapa ati wanapanga Gen Z waende maandamano, William Samoei Ruto aende nyumbani. Ruto akapiga mahesabu zake. Na ujue William Samoei Ruto ndio akuwe Ruto. Na ujue Ruto ameanza kusoma nursery hadi class 8 alikuwa anakuwa number 1, number 1.
Number one, number one.
Hata akikuwa na number last huko ya mwisho anaiba, anakuwa number 1.
Eyawa.
Anaenda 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 mpaka class 8. Na ameanza kuwa head boy.
Saini president.
Akuwa hadi padi. Ameanza kuwa head boy. Akuwa class 1. Na mwenye alisimama na yeye ni mtu wa class 8, mtu wa class 8. Akamwambia ukishindwa utajua ni nani.
Wewe ulevi bwana.
Akakuwa deputy president ya Kenya. Ati saa hii sasa huyo jamaa ni president ya Kenya. Mtu tu from nowhere tena anakuja anapiga president na kiatu.
Na mekalia.
William Samoei Ruto, huyo jamaa is a business man.
Eyawa.
Kama William Samoei Ruto anaingia kwa TikTok, anasema tap tap, anatafuta tu. Nani hajaona Ruto kwa TikTok? Anatafuta gift apewe.
Kutoka abroad.
Huyo jamaa ni businessman.
Kutoka abroad. Wewe.